Naam, Oktoba 10, 2022. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukumiza subscribe kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview nyingine na ni kubwa kuliko ambayo inaruka kupitia hapa pa Icon TV, na leo nipo na wasanii kutokea ndani ya kiwanda cha filamu Bongo Movie kwa ujumla wake, na tuna mambo mengi mazuri tunakwenda kuzungumza nao. Wao wana project yao wamekuja nayo hapa na tunakwenda kuzungumza, watatuambia project inahusiana na nini na nini kinachofanyika na nini na nini na nini na nini kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi naitwa Dan Kaboma kama nilivyokuambia, lakini pembeni yangu hapa nipo na director Mashauri ambaye ni huyu, director Mshauri ambaye ni huyu, lakini pia nipo na Chisa ambaye ni huyu hapa. Kwa hiyo karibuni pia sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Ah, fresh.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, afya iko vizuri na tumefika hapa Icon TV kwa ajili ya kuwafikishia kile ambacho tumewaandalia. Naam.
Ni kweli tasnia ya filamu inalipa kiasi hiko mpaka mnadili nayo?
Kulipa ni vile ambavyo wewe unavyokuwa unafanya. Unajua vile ambavyo unaamua ikulipe au isikulipe. Kwa sisi inatulipa na ndio maana tunaendelea kufanya. Huwezi kung'ang'ania kitu ambacho hakikulipi.
Na kwa nini ukaamua kuchagua tasnia ya filamu?
Cha kwanza ni fani yangu, ni kitu ninachokipenda. Cha pili ni kama kazi yangu, na ndio maana nikachagua hiyo kazi hiyo ili niweze kufanya kwa kuleta maslahi binafsi katika maisha yangu. Yeah.
Mnafanyaje? Mna makundi, mmeamua kufanya nyinyi kama nyinyi ama mnafanyaje kazi zenu?
Sisi tupo kama kampuni.
Natamani uangalie Watanzania kule.
Sisi tupo kama kampuni na kampuni yetu inafahamika kwa jina la Akili Bongo Movement, na tushafanya vitu vingi ambavyo tumevifanya, na nafikiri Watanzania kwa kuwa leo tuko hapa watafahamu vingi vile ambavyo sisi tumevifanya. Kwa hiyo tunafanya kama kampuni, sio kundi.
Natamani kujua nini sasa mnafanya nyinyi kama wawili, kama timu.
Tunachokifanya kwanza, tupo katika umoja wa jinsi gani tutapiga hatua kutoka hapa tulipo mpaka tutapofikia. Kuna vingi vya kufanya, ndio maana leo tumekuja hapa Icon ili kuja kueleza vitu vingi ambavyo director wangu atavisimulia.
Director, tuambie vitu ambavyo mnavyovifanya.
Sawa. Tumefanya filamu lakini kwa sasa tupo na project ambayo inaitwa Ngekewa Danadana Cup. Kwa nini Ngekewa Danadana Cup? Hii imekuja mara baada ya sisi kufungua channel ya YouTube ambayo inajulikana kwa Ngekewa TV. Kwa nini tumefungua Ngekewa TV? Ili kuweza kuwasogezea vile ambavyo tunavifanya Watanzania waweze kuvipata kirahisi, kiachana na kwenye media zingine tofauti tofauti, lakini pia kazi zetu wanaweza wakazipata kupitia YouTube, na sehemu rahisi ya kuweza kupata kazi zetu kama Akili Bongo Movie ni Ngekewa TV. Kwa kupitia Ngekewa TV tumeandaa kitu kinachoitwa Danadana Cup. Hii kwa mahususi kwa wanawake kuweza kushindana kupiga danadana. Kwa yule ambaye atakaibuka mshindi, basi kuna zawadi ambayo tumeiandaa kama Ngekewa TV ili naye aweze kujihisi ni mtu ambaye ameweza kushiriki. Na ili uweze kushiriki ni rahisi tu. Ni wewe kwenda kusubscribe channel yetu ya Ngekewa TV na utatutumia hiyo video kupitia WhatsApp number, lakini pia baada ya kufanya hivyo utapiga danadana zako, utatutumia pia kwenye WhatsApp number na sisi tutapitia hizo clip, na yule ambaye atakayekuwa amefanya vizuri zaidi basi atakuwa ameshinda. Lakini mchakato mzima tutaufanya kwa kuwashindanisha wale wote ambao watakuwa wametuma hizo video. Yeah.
Ina walipaje tasnia ya filamu? Kuna wengine wanasema kwamba tasnia ngumu, kuna ambao wanavyosema vile ambavyo wao wanavyozungumza. Nyinyi kama vijana mmeamua kudili na swala zima la ufanyaji wa tamthilia na filamu. Nataka nijue inawalipa kwa kiasi gani na inawalipa kwa njia ipi zaidi?
Swali zuri. Uliposema kwamba inatulipa kwa njia ipi ni swali la msingi. Ni kweli changamoto zipo, na ukitazama kwa sasa tasnia ya filamu iko tofauti na vile ambavyo watu waliizoea zamani. Zamani ilikuwa kwamba unaweza ukafanya filamu yako ukapeleka kwa Muhindi Kariakoo, akasambaza Steps Entertainment, CD zikasambazwa zikawafikia watu tofauti tofauti, na wewe utakuwa unalipwa kwa nakala kama jinsi ambavyo ipo. Lakini Huo mfumo kwa sasa uko tofauti kidogo. Na hapa katikati tuliona kwamba utapofanya filamu yako utaipeleka kwenye media station, mfano Azam TV, DSTV, utauza na unaweza ukapata chochote kitu kutokana na hiyo kazi yako. Lakini kwa sasa kidogo imekuwa tofauti zaidi, sababu hizo CD zenyewe zimekuwa sio soko tena la kusema mtu unaweza ukapeleka kazi watu ukapata kitu, au hizo TV station nazo zimekuwa kidogo kwa sasa si ambavyo zinapokea kazi kila wakati. Kwa kutokana na hizo changamoto ndo imepelekea watu kuona sasa hiki kitu ni kigumu na kuendelea kukifanya ni kuzidi kupoteza muda, na maslahi yamekuwa yamepotea, na kitu ambacho kimepelekea hata wale wasanii ambao wao waliwazoea kuwaona hawawaoni sasa, kwa maana ya kwamba wasanii wakubwa, kutokana na hilo dimbwi kuwepo la kazi kutokwenda vizuri, imepelekea kwamba wasanii wengi kujiweka pembeni. Lakini sisi bado tunaendelea kufanya, na ndo tunarudi pale kwenye swali lako kwamba tunanufaika vipi na hiki tunachokifanya. Kunufaika kwetu sisi ndo kama hivyo, tunakuja leo hii tunafungua hizo YouTube channel kwa ajili ya kuweka kazi zetu huko, na wadau na wapenzi mkifuatilia filamu zetu inakuwa ni kitu ambacho sisi inaweza ikatulipa. Ndio maana tunasema na tunasisitiza kila wakati waendelee kufuatilia Ngekewa TV YouTube, wa subscribe, waweze kutazama kazi zetu, wa like, wa comment. Kitendo hiko kitatupelekea sisi kuweza kupata hayo manufaa ambayo tunaweza sisi tukayapata. Kwa sisi bila wao si kitu. Tunawategemea sana wao waweze kutazama kazi zetu, itatupelekea sisi kuweza kupata hayo maslahi.
Mmeshafanya kazi ngapi mpaka sasa?
Tumeshafanya kazi 11 ambazo zipo tayari na ndio tunaziingiza katika YouTube channel hii.
Kwa muda gani?
Kwa muda eti director, kwa muda
Ni muda sasa hivi tunazungumzia karibia miaka 3 tangu tuandae hizo kazi. Naam. Yeah.
Natamani kujua maisha yenu na kazi zenu zinaendana?
Maisha yetu na kazi zetu zinaendana kwa maana ya kwamba muda mwingi tunakuwa kwenye hizi kazi ambazo tunazifanya, japokuwa kidogo vile ambavyo matarajio jinsi yalivyo tofauti na ilivyo, kwa maana ya kwamba kazi tulizozifanya na maslahi tunayoyapata ni tofauti. Maslahi bado sana, bado tuko chini, na ndio maana tunapambana na kuwaomba Watanzania waendelee kusapoti vile tunavyofanya, ili tunachokifanya kiendane na maslahi yale ambayo sisi tunatarajia.
Na ni kweli tunawaona wasanii wengi wa filamu huwa wanaibuka kuzungumza kwamba labda mtu anakuambia oh, kwa siku labda mimi akiulizwa nani swala la kula, mtu anataka kujibu kwa siku mimi naweza nikala milioni 5 au kwa siku mimi naweza nikafanya hiki na hiki. Ni kweli kwamba ni vipato ambavyo mnavipata nyinyi kupitia kwenye hizo filamu au wanavipata hao kupitia hizo filamu nyinyi mkiangalia?
Inaweza ikawa kweli, sababu kwenye filamu kila mtu ana njia zake za kupata. Unajua, sababu leo unaozungumzia kuna matamthilia makubwa yanarushwa kwenye channel kubwa, media kubwa, mfano DSTV, Azam TV. Watu wakienda kule wanalipwa pesa nyingi ambazo zinaweza kuwafanya.
Ambaye anaweza kwa hizo pesa kala kwa nani kwa milioni 5 kwa siku au akavaa kwa siku kwa milioni 5.
Inawezekana kwake yeye vile ambavyo anaona, lakini ukitazama kiundani zaidi, hamna kitu kama hiko. Ni kujipandisha tu samani ili watu waone kwamba yeye ni wa hiyo hali, lakini akirudi nyuma panzia hamna chochote.
Okay.
Ya, na anasema tu tuache kufake fake, tuishi maisha ambayo yako halisi.
Okay. Niambie kuhusiana na project zenu sasa. Nini kinafuata?
kinachofuata kama kuna hiyo Danadana Cup, pia kuna series ambayo
Imeshaanza ama bado haijaanza?
ishaanza, ipo kwenye mkakati, watu wanapambana wanatuma clip. Kwa hiyo ishaanza.
Yaani kuhusiana na Danadana tayari imeshaanza.
Ishaanza.
Okay.
Ikitoka hiyo tutakuja, kuna series ambayo tutaiachia ambayo ipo mbioni. Tumefanya kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, tutaileta pale, basi mashabiki zetu wadau wataiona kupitia Ngekewa TV.
Chochote kizuri ambacho unadhani hatujakizungumza na unataka pia kuambia Watanzania.
Kitu ambacho mimi nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Unajua hapa katikati kuna huyu mtu anaitwa Mandonga. Mimi huyu Mandonga huyu nimemwandalia pambano mimi mwenyewe. Nimemsikia hapa katikati brother Mlela kwamba anataka kupigana naye Mandonga. Kwa hiyo mimi nasema kabla hajapigana naye, mimi namtaka kwanza Mandonga nipigane naye, sababu pia mwenyewe ni boxer. Unaona mwili? Kwamba mwenyewe nina uwezo wa kumkalisha huyo jamaa. Yes.
Kwa nini Mandonga unadhani labda?
Naona kila mtu anampiga, kwa hata mimi naona nina uwezo wa kumpiga. Siwezi kusema Mwakinyo hapa afu nikatolewa meno. Yeah.
Kwa mbali na filamu kwa ambayo unahusika na masuala kama haya ambayo wanaofanya kina Mandonga.
Ya mbali na filamu, mimi pia nafanya ngumi, nafanya mpira, nafanya mziki, nafanya hivyo vitu, na kuna wakati huwa natamani kuwaonyesha watu kile ambacho nafanya. Ndio maana nikasema kwamba kwa sasa hivi huku tunaendelea kupiga danadana, basi wakae tayari pia tunaingia kwenye pambano muda si mrefu.
Okay.
Yeah.
Mtu akitaka kuwapata nyinyi au akitaka kufanya kazi na nyinyi au kuna msanii yeyote labda huenda akawa anatamani kujiunga na nyinyi, iko rasmi kwamba mnaweza mkajiunga naye, lakini kama nani mnataka pia mtu kuwasiliana na nyinyi, anawapata kwa namba zipi?
Sawa, na ndio maana pale nilisema kwamba hata wakitaka kutuma hizo klipu zao kwenye WhatsApp lazima tutaje hiyo namba ambayo wao itawawezesha kutuma hizo klipu ambazo watakuwa wamepiga. Na ikumbuke ya kwamba ni wanawake tu, sio wanaume. Yeah, uwe mdada au ambao watahitaji kupiga danadana.
Kundi lenu unahitaji wanawake tu. Okay, danadana ni wanawake pekee.
Danadana ni wanawake tu, uwe mama, uwe mdada, uwe hivyo. Kwa watu
Hapo mmeweka zawadi, kuna zawadi special.
zawadi ipo kwa yule ambaye atakayeshinda.
Ni zawadi gani?
Tumesema kwamba kwa awamu ya kwanza, sababu itakuwa ni series na ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa awamu ya kwanza mtu atajishindia t-shirt ya Ngekewa TV na shilingi 50,000 ya Kitanzania kwa yule ambaye atakayokuwa ameshinda, ya mshindi wa kwanza.
Huyo mshindi wa kwanza. Na ni zawadi inaenda kwa mshindi wa kwanza pekee.
Kwa sasa hivi zawadi inakwenda kwa mshindi wa kwanza, lakini pia kwa wale wote ambao watakaotuma klipu zao kuna mkakati ambao tumeuandaa, kwa maana kutengeneza timu ya wanawake ambayo tutakuwa tunacheza mashindano mbalimbali. Sababu hii yote inakuja danadana, tunashirikiana na Shining Sports Academy, ndo tuko nao wao, maana tunafanya hivyo vitu. Lakini watu ambao wanahitaji kuja kujiunga na sisi labda kufanya kazi, sisi mara nyingi huwa tunahitaji watu kipindi tunafanya kazi, na wanaweza wakatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii na namba zetu za simu. Kama wakiingia Instagram, mimi watanipata kwa Director Mshauri, lakini pia wanaweza wakaingia Facebook, najulikana kama Omari Mshauri. Lakini pia njia rahisi ya kuweza kutupata sisi au mimi kwa kuwasiliana ni kupitia namba za simu. Hiyo ndio njia rahisi sana.
Ambazo ni
0684 31 67 73. Lakini pia namba za Chisa nazo zinakuwa rahisi kuweza kutupata sisi. Nafikiri naye
Chisa, namba zako na mitandao yako ya kijamii ambayo unapatikana mtu akiwa anataka kukutafuta.
Instagram natumia Chisa, Chisa 1. Facebook natumia Chisa Msanii, ila namba zangu kupitia WhatsApp 0652 28 30 95.
Ndoto zenu mnataka kwenda wapi kwani?
ndoto zetu sisi kufanya vitu vikubwa na kuipeleka hii tasnia ya filamu Tanzania ifike dunia nzima. Iko ndo kitu.
Waliokuwepo kwenye hii tasnia sasa hivi wanafanya vizuri, unadhani kwamba wanaitendea haki?
Wanajitahidi kwa vile ambavyo wanafanya.
Lakini bado hawajaitendea haki.
Kuitendea haki moja kwa moja bado, kwa maana tukizungumzia harakati zilizokuwa anafanya Brother Kanumba, alikuwa anafanya kitu kikubwa kupeleka international na tulikuwa tunaona, lakini kwa sasa hivi kidogo mabraza wengine warobaki jitihada kama zimekuwa ndogo. Kwa sisi tuna wanamwangusha.
Wanamwangusha Kanumba.
Ila niseme tu Brother Kanumba popote alipo, Mungu aendelee kumlaza mahali pema, na niseme tu brother kama ananisikia basi mlisi wake nipo na nitapambana na kuhakikisha tunafikisha pale sanaa ilipo, tukishirikiana na ndugu yangu Chisa, sababu mimi ni director, naandika na naona nafanya vitu. Kwa maana vipi tufanye ili tuweze kufika kule ambapo Brother Kanumba alifikisha, ili tupeleke zaidi ya pale.
Okay.
Naam.
Nataka mwambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alijaribu kuwaonyesha njia kupitia The Royal Tour. Nataka mzungumze naye, mumwambie chochote ambacho mnadhani ni kizuri kutoka kwenu. Ameonyesha njia kupitia The Royal Tour, amefanya makubwa, amefanya yale ambayo nadhani kwenye moyo wenu yatakuwa yana nafasi. Mwambieni chochote ambacho mnachokidhani mnapaswa pia kumwambia.
Kwanza niseme mama, mimi kwanza nakuheshimu pia nakupenda sana mama yangu, rais wangu, mheshimiwa wangu Samia Suluhu Hassan. Na niseme tu nakupongeza kwa kile ambacho umekifanya kupitia Royal Tour, na imetupa mwanga na imetutangaza katika dunia. Lakini pia naendelea kumshukuru mama kwa maana amefanya tuzo zetu za sinema zinaendelea kuwepo hii kwa mara ya pili. Yeye ndo kama mrezi kupitia bodi. Kwa hiyo niseme tu mama, katika hilo ni jambo zuri na uendelee kutusimamia na kuhakikisha hivi vitu vinafanyika. Lakini rai yangu kubwa kwa mama kuhusiana na masuala ya masoko. Masoko kwa sasa hayako vizuri.
Kwa wajaribu kutazama hapo ili kuweza kuweka nguvu ili wasanii tuweze kunufaika kupitia hiki ambacho tunakifanya, sababu sanaa ya maigizo ni kitu kikubwa na kinaajiri watu wengi. Sababu unapozungumzia sanaa ya maigizo utakutana na madirector, makameramani, maeditor, maactor, maactress, ma makeup artist, kwa maana unaona ni kiwanda. Kwa kama serikali kupitia mama rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunakupenda, tuongezee nguvu hapo katika masuala mazima ya masoko. Tutafurahi siku tukisikia pia TBC inachukua kazi zetu za filamu, sababu ndio chombo chetu cha taifa. Kwa maana TBC nao waanze kuchukua filamu zetu, tutafurahi sababu itakuwa ni moja kati ya soko kubwa ambalo litakuwa la kuaminika zaidi.
Okay. Mimi ni washukuru sana.
Ndio.
Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini ilikuwa ni exclusive, nilikuwa na wasanii kutoka ndani ya kiwanda cha Bongo Movie, nilikuwa na director mshauri, lakini pamoja na Chisa ambaye yuko hapa pia, na yeye tumepata fursa pia kuzungumza mengi. Wamezungumza ya kwao, lakini pia wamepata fursa pia kumwomba Mheshimiwa Rais vile ambavyo wao wanavifikia kwenye nafsi yao, wanavyovifikiria kwenye nafsi yao. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa usikivu yake basi atapata fursa pia kuweza kuwasikia hawa vijana. Shukrani sana kwa kuiangalia Icon TV.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.